E bana, moja kati ya stori kubwa mtandaoni this time around ni ile ngoma ya Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahari, ngoma ambayo inafahamika kama Fall in Love, kuweza kupigwa katika kituo kikubwa duniani ambacho kinaaminika kwamba ndio kituo kikubwa cha TV duniani ambacho kinafahamika kama BET. BET wamekuwa ni waandaaji wa tuzo tofauti tofauti, ile ambayo Diamond Platnumz alikosa, lakini pia wana kituo kikubwa cha TV ambapo ngoma yako ikipigwa BET inakuwa ni saini nzuri moja ya kuweza kutoboa. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kirefu cha BET ni Black Entertainment Television. Ni moja kati ya vituo ambavyo vilianzishwa Januari 25 mwaka 1980 kule USA, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kilianza kufanya kazi rasmi toka Julai mosi mwaka 1983. Kwa hiyo mpaka this time around ni moja kati ya kituo ambacho kimeweza kusustain kwenye game kwa muda wa miaka takriban 38. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kituo hiki cha TV ambacho kinafahamika kama BET kimeweza kupiga ngoma ya mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii ya Harmonize baada ya kuwa imepigwa imeweza kumpa exposure kubwa ya maisha this time around, na tunafahamu mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo muda huu yuko nchini Marekani, na hii ni nafasi kubwa kwa mnyama mkali Harmonize ngoma yake kupigwa kwenye kituo cha BET. Lakini si tu kupigwa kwenye kituo cha BET, ngoma hii kumbukwe ilitoka kwenye album ambayo inafahamika kama Afro East. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi uishi nacho ni kwamba ngoma hii kwenye mtandao wa YouTube mpaka nazama mitamboni imemaliza mwaka mmoja katika mtandao huo. Watu zaidi ya milioni 5 na laki 1 wameweza kuitazama ngoma hiyo kupitia katika YouTube channel ya mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2 na laki 7, huku ikiwa imepata likes zaidi ya 63,000 na dislike 3,800, na imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo watu zaidi ya 8,500 waliweza kuiwekea comment kwenye comment section. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma bora kuwahi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, lakini ilitokea kwenye album ya mtu mzima Harmonize ambayo ilikuwa ina contain nyimbo 18, ilifahamika kama Afro East, ambayo aliweza kuirelease Februari 9 mwaka 2020 maeneo ya Mlimani City, na ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kukiki sana kutokana kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao walikuwa wamejiondoa kwenye record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na watu wengi waliweza kusema kwamba Harmonize hataweza kusustain kwenye game la muziki wa Bongo Flava unless arudi kule WCB Wasafi chini ya moja kati ya ma CEO ambao waliomtambulisha ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na kikubwa pia ambacho inabidi nikusogeze nacho this time around ni the way ambavyo Harmonize anazidi kukimbiza nchini Marekani. Tunafahamu siku ya ilikuwa ni siku ya tarehe 4 alifanya show yake Ohio, na ni moja kati ya shows ambazo ziliweza kufana sana. Lakini pia akaona sio kesi, siku ya tarehe 5 akafanya show yake Houston, Texas, na yenyewe ni moja kati ya show ambazo ziliweza kuamsha sana. This time around mnyama mkali Harmonize Jeshi Tembo all the way from Konde Music Worldwide anasubiria show ambayo ataifanya Phoenix, na ataifanya itakuwa ni siku ya tarehe 18 Septemba 2021. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi tukifanye ni kwamba inabidi tumsupport Harmonize kutokana na kile kitu ambacho amekuwa kikifanya, amekuwa akiwakilisha Bongo Flava na kuweza kuifikisha kule ambako tulikuwa tunatamani kuona Bongo Flava inafika. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize atapata nafasi ya kuweza kuiwakilisha Tanzania kwenye tamasha kubwa ambalo limekuwa likiwajumuisha wasanii wengi kutokea Afrika, namaanisha lile tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest. Kwa mwaka jana ilifanyika Dubai, na moja kati ya watu ambao aliweza kuwakilisha Harmonize pia alikuwepo mwanadada Nandy, alikuwepo Diamond Platnumz, King Seze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Nyange. Kwa hiyo wasanii tofauti tofauti wameshabahatika kutuwakilisha kwenye tamasha hili, lakini kwa mwaka huu Harmonize ataweza kutuwakilisha Oktoba mosi 2021, na hivyo hivyo Harmonize hatazunguka tu Ulaya pamoja na Marekani, lakini pia atarudi Afrika ambapo ataweza kuiwakilisha Tanzania kule Sierra Leone kwenye show ambayo itafanyika siku ya tarehe 8. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo Harmonize bado ana safari ndefu kuweza kuiwakilisha Bongo Tanzania nje ya mipaka ya Afrika na ndani ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo kikubwa ni kuweza kuwasupport wasanii wetu. Lakini pia kitu ambacho unabidi ukifahamu kutoka kwa mnyama mkali Harmonize Hamonenga Jeshi, Ni moja kati ya mahitmaker ambao kila mtu anatamani kusikia wimbo wake kila wakati. Nazungumzia ngoma kama Teacher, nazungumzia ngoma kama Magdakiwe, nazungumzia ngoma kama Sandakalae. Na ngoma ya Teacher ndo ngoma ya mwisho hit song ya Harmonize kuiachia kabla hajaweza kwenda USA. Details zake zipo ambazo nakusogeza nazo kama kawaida yangu, lakini vivyo hivyo ambacho inabidi nikusanue nacho this time around ni kwamba mnyama mkali Harmonize pale ambapo atarudi na kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, ataachia albamu yake ambayo ametuahidi kwa muda mrefu, inafahamika kama High School, na watu wengi wanaisubiria kwa hamu. Ngoma ya Teacher nimeangalia taarifa zake mpaka nazama mitamboni, imemaliza wiki moja katika mtandao wa YouTube. Watu zaidi ya milioni 3.4 wameweza kuitazama, imekaa namba 3 on trending kwenye trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Likes zaidi ya 55,000 zimeweza kudondoka, lakini dislike 3600 pia zimeweza kuhusika kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, lakini imepata zaidi ya comments 9,100. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Diamond Platnumz King Sose Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakimfahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini this time around anajiita Nasibu Nyange au wengi wamekuwa wakipenda kumuita Simba. This time around ngoma yake Anaanzaje ni moja kati ya ngoma ambazo zina trend kinoma noma hapa nchini Tanzania. Ngoma yake ambayo inafahamika kama Anaanzaje aliipandisha siku mbili zilizopita katika mtandao wa YouTube, lakini viewers zaidi ya milioni 2,100,000 zimedropishwa kupitia katika ukurasa wake, I mean kupitia katika YouTube channel yake, lakini pia likes 88 na dislike 3300 zimeweza kuhusika kwenye ngoma hii ikiwa imekaa number 1 on trending. Lakini ifahamike kabisa kwamba video hii imetengenezwa chini ya mikono ya director mkongwe hapa nchini Tanzania, si mwingine ni director Anskana. Ifahamike pia Diamond Platnumz this time around amepata zaidi ya comments 14,000 kupitia katika YouTube channel yake juu ya ngoma hii ambayo inafahamika kama Naanzaje. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ni kitu kikubwa pia. Kikubwa ambacho inabidi ambacho nakitegemea kutoka kwako, nategemea utaweza kunidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kulike na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka ukishaweka maoni yako kwenye comment section tunakujibu muda huo huo, lakini pia kumbuka ukiona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabidi uyafanyeje? Itabidi uyabonyeze, na ukishabonyeza utaona yanabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Media, na zile infotainment zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuweza kuishi nazo utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Na sisi tumekuwa tukiunlock infotainment zote kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Monday to Sunday. Lakini pia shout out kwa wanetu kutokea 256 Uganda, mmekuwa mkishow love. Shout out kwa wanetu kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona comments zenu kwa comment section. Boom shakalaka na sign out.